Football, maisha yanaendelea. Kweli nianze lia juu ya football, nalia machozi, nazimia machozi, nakufa. Aya, nakufa leo juu ya huyo Mungu naenda ambia nini? Kwamba Simba yangu ilifungwa nikafa, itakuwa mpumbavu motoni moja kwa moja. Te.
Kwa hiyo ushazoea Peti.
Te. Shazoea. Shazoea furaha ya football, shazoea maumivu za football, na ndio mtu wa football hata hivi.
Lakini si unajua maumivu hayavumiliki.
Si unaona sasa ina tabasamu.
Hayazoeleki. Nisije nikala nje ya moyo kaenda kulia nyumbani Peti.
Unaona tabasamu inaanzia ndani. Esengo ebandi na motema inaanzia ndani.
Kwa hiyo umekubali.
Nimekubali ndio football. Kwa sababu huyu alionifunga mbili, nishamfunga nne, nishamfunga tano, nishamfunga sita.
Sasa ndo nje ndani.
Hizo hata mimi nimepiga yeye nje ndani. Eza football.
Mwaka gani?
Eza football haijalishi mwaka, ila nishafanya hivi. Kushangilia goli ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano.
Umenyosha.
Na yeye ashashangilia ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ndio football.
Hiyo tunaitaka.
Football is a cycle, inazunguluka hivi.
Zunguka.
Kama taili. Kwa hiyo sasa watu inabidi wajue ndio football jinsi inakuwa. Tutafanya kitu gani leo, mtu anashinda, kesho anafanya kitu gani? Na football ya Tanzania jinsi ipo ni kama vile mtu ana remote.
Man of the match.
Anasema tu, anabonyeza tu numle moko ka hii msimu ya Yanga. Yanga anafurahi, Simba analia. Baada hapo anabonyeza tena ka zamu ya Simba. Simba wanafurahi, Yanga wanalia. Na kilio ile ile. Viongozi wachezaji ile ile. Ile msimu ile ambao Simba tulikuwa tunafanya kizuri. Kilio Yanga ilikuwa kitu gani? Viongozi wachezaji, viongozi wachezaji, marefa. Kilio ya Simba hii msimu tatu kitu gani? Viongozi wachezaji, viongozi wachezaji, marefa. Esa remote. Sasa wewe tena ukae nyumbani unaumia.
Yeah, it's not good.
Peti, unakubali pengine umezidiwa quality players na mpinzani wako?
Kabisa. Bien.
Kwa hiyo Simba anakwama wapi?
Yasolo. Ndio quality player. Hamuna mchezaji leo ya Simba unaweza ukasema huyu mchezaji yote imejitoa kwa sababu hii match ilikuwa ya wao. Sasa kusema kwamba jamani Yanga anakuwa bingwa ila tupambane. Kwa kila mtu alipambana, ila mwisho wa siku kitu wamesema quality player ndio imeamua. Quality player ndio imeamua.
Man of the match leo ni nani?
Si Stefan
Unakizungumzia kiwango cha Aziz Ki?
Aziz Ki sio mchezaji wa kucheza Tanzania. Level yake ya juu hata Ulaya anacheza, sio Tanzania.
Joseph Guede leo umemwona?
Yeah, amecheza kizuri ila ni msifu Hussein Kazi alijitahidi kumweka mfukoni na ni mchezaji mdogo sana.
Leo tunaiona Simba bila Kapombe.
Bila Kapombe, bila Inonga, bila nani, bila amecheza kizuri 2-1, Simba na Kapombe 5.
TV3, TV3.